Red Cross.
Mahali popote kwa watu wote.
Bwana, mimi ni Shebi Dallas na karibu katika Njoro TV kuelekea siku ya Ijumaa tarehe 12 ambapo itakuwa ni siku ya vijana duniani. Tuko hapa na kijana mwenyewe. Kwanza kwa majina wanakuita nani?
Naitwa Neema Mushi, mwenyekiti wa vijana Red Cross mkoa wa Kilimanjaro.
Kabla tusianze mbali sana, tuambie siku ya tarehe 12 kutakuwa na vitu gani na vitu gani hiyo siku ya kongamano la vijana duniani?
Okay. Siku ya tarehe 12 ambayo ni Ijumaa hii kutakuwa na mada mbalimbali zihusiana na vijana, kuna ujasiriamali, kuna mafunzo ya vijana, lakini pia burudani itakuwepo kwa wingi, maana sisi ni vijana na ni siku ya kwetu.
Burudani kama zipi ukiziongelea?
Kutakuwepo kuna fashion show, kutakuwa kuna sarakasi, kutakuwa kuna music, hivyo na nyingine nyingi.
Una yapi ya kuambia vijana sasa ambao labda walikuwa wanapanga kutokufika katika kongamano hilo?
Mimi niwaambie tu vijana popote wa mkoa wa Kilimanjaro na mikoa jirani, usikose hiyo siku, maana hiyo siku itakuwa ni hatari. Karibuni vijana, sisi ni vijana, tukutane kwa pamoja, tujifunze, tuburudike kwa pamoja. Kwa hiyo usipate kukosa kabisa.
Vijana wengi pia ungewaambia kwamba labda kutakuwa kuna vijana zaidi ya wangapi ambao mnatarajia watakuwepo katika kongamano hilo?
Kutakuwa na vijana zaidi ya 300 watakuwepo.
Kwa ina maana connection kwa vijana itakuwa ni nyingi sana.
Yaani ya kutosha.
Mgeni rasmi unahisi atakuwa nani?
Mgeni rasmi atakuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro.
E bwana, kama hivyo ilivyojulikana, hiyo itakuwa ni siku ya tarehe 12 ambapo itakuwa ni Ijumaa. Wewe kama ni kijana ambaye unapenda maendeleo yako binafsi na unapenda pia vijana wenzako na pia una dream katika kufanikisha maisha yako na malengo yako. Hii ni Njoro TV, mimi nasema usikose. Ule useme ndio mnasemaje?
Red Cross.
Mahali popote kwa watu wote.
Red Cross mahali popote kwa watu wote. Peace.